Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia unazungumzia washindani kwenye nafasi ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambako walikuweza kuishia msimu wa 2020-2021. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi waliweza kutupa karata yao ya kwanza kabisa kwenye mchezo wa awali wa klabu bingwa barani Afrika na kuweza kuondolewa na Jwaneng Galaxy baada ya kuweza kuja Tanzania kwenye mchezo wa marudiano na Wekundu wa Msimbazi kuweza kuboronga kwenye mchezo huo, huku kukileta sintofahamu baada ya kocha mkuu wa klabu hiyo Didier Gomes da Rosa kuweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kuona makosa aliyotenda yanastahili kuweza kupewa adhabu hiyo, na Wekundu wa Msimbazi wakaweza kumruhusu kabisa kuweza kuondoka yeye pamoja na benchi la ufundi la baadhi la wachezaji, baadhi ya viongozi kwenye benchi la ufundi wakaweza kutimka naye, ikiwa ni pamoja na kocha wa viungo na kocha wa makipa. Sasa Wekundu wa Msimbazi leo hii pia ina mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo kati ya Polisi Tanzania ambao wanashika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimamo. Sasa Wekundu wa Msimbazi wanahitaji kuweza kupata ushindi katika mchezo huu wa leo ili kurudisha tabasamu kwa mashabiki zao ambao wamekata tamaa na klabu yao kwa msimu huu wa 2021-22, huku kocha mkuu akiweza kupewa mikoba. Hapa nazungumzia Elitieni Itimana ambaye alikuwa ni kocha namba 2, sasa hivi amekuwa kocha namba 1, huku msaidizi wake anaendelea kuwa bwana Suleiman Matola. Sasa mimi nimekusogezea kikosi cha Elitieli Itimana ambacho amekichagua kucheza leo majira ya saa 1 usiku pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa kuanza golini ameendelea kuweza kumwamini Aishi Salum Manula akisimama kama golikipa namba 1 kwenye mchezo huu wa leo. Nafahamu kwamba Aishi Salum Manula amekuwa na mwendelezo mzuri, japokuwa kwamba mchezo uliopita safu yake ya ulinzi iliweza kumwangusha. Kwa hiyo Itimana ana imani kwamba Manula yuko vyema, ndio maana ameweza kumpatia nafasi ya kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Polisi Tanzania. Huku beki namba 2 anasimama Shomari Kapombe. Mwalimu ana imani kwamba Shomari Kapombe bado ana kitu cha kuweza kuipatia Wekundu wa Msimbazi, na ndio maana ameweza kumwamini kwa ubora wake ule kuweza kukimbia, kupandisha mashambulizi na kuja kurejea kuweza kukava kwenye nafasi yake. Kwa hiyo leo hii show me the way, utaweza kumuona kwenye mchezo huu wa leo. Huku Hussein Shabalala Zimbwe Junior beki namba 3 amesimama vyema kabisa akihakikisha anaweza kupandisha crosses zote zile ambazo amekuwa akiweza kuzipiga, kupandisha mashambulizi pamoja na kuweza kurudi kwenye nafasi yake. Huku amefanya mabadiliko, benki namba 4 ameweza kumpatia Kennedy Juma baada ya kuweza kuona Pascal CG Wawa kama analeta utani kwenye namba hiyo. Amemtokea Kennedy Juma kwenye leo kwenye mchezo huu amepewa nafasi ya kuanza kabisa. Safi. Beki namba 5 amesimama Joash Onyango aka Babu akiweza naye kuaminiwa kwenye mchezo huu wa leo kwenye safu ya ulinzi pale akiweza kuiongoza vyema. Huku namba 6 amesimama Engineer Tadeo Lwanga mkata umeme akiendelea naye kuaminika kwenye kikosi kipya kabisa cha LTL Hitimana. Huku unazungumzia huku namba 7 amesimama Hassan Dilunga HD akiweza kuaminiwa na yeye leo kuanza kwenye mchezo kwa sababu kila kocha anapokuja na kuwa anakuja na mifumo Yake mpya, kwa hiyo anakuja na chagua na kikosi chake kipya cha kwanza. Kwa hiyo kutokea kwenye kikosi kama hichi ni mchongo kwa kocha mpya. Huku namba 8 yupo Sadio Kanouté akiweza kuanza. Namba 9 amesimama Meddie Kagere, ameweza kurudishwa kwa mara nyingine. Huku namba 10 amesimama Larry Bwalya, na namba 11 amesimama bwana Kibu Dennis. Kwa hiyo leo hii hichi ndio kikosi kinachoanza dhidi ya Polisi Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.